Wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki tumekusanyika sehemu moja tukafanya press conference, press release kuambia wanachama au kuambia uongozi nini ambacho tunakihitaji sisi kama wanachama au kama mashabiki. Tukaja na ajenda zetu zaidi ya 10. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya wao kujiuzuru. Ndio ajenda mama na ajenda kuu wao Ajenda ya pili ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama uitishwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu tumefeli miaka 4.
kujiuzuru.
Kuna haja wana Simba kukutana kuulizana maswali magumu, unaelewa?
Ndio.
Na maswali magumu yapate ufumbuzi. Ajenda ya tatu tukasema hatuna mkurugenzi wa wanachama.
Hakuna mkurugenzi wa
wanachama. Simba Sports Club tumegawanywa kama vipande vipande vya mkate, na aliyetugawanya ni mwenyekiti wetu wanachama Murtaza Mangungu, yeye na genge lake kupitia matawi yametugawanya. Matawi hayana nguvu sasa hivi, matawi yamegawanyika, tawi hili aliongea tawi lingine, Dr. Mo haelewani na huyu, Dr. watu wengine hawaelewani na mimi. Tumegawanywa na wametudivide ili waweze kututawala kirahisi, ile falsafa neno nguvu moja iweze kutoweka, unanielewa? Hiyo ni ajenda ya tatu ya mkurugenzi wa wanachama klabu ya Simba. Tuna mwaka wa 7 hatujasajili wanachama, mwaka wa 7. Yanga Afrika wanaingiza pesa nyingi sana kupitia idara ya wanachama. Mwaka 2025 Yanga wameingiza bilioni 9.4. Nina wivu nao kabisa. Hela nyingi sana wameingiza bilioni 9.4 Yanga Afrika wameingiza kupitia idara ya wanachama. Juzi Ibrahim Samiri alikuwa anazungumza kwa chombo cha habari, mkurugenzi wa wanachama wa Yanga anasema wao siku moja wanaweza kuingiza mpaka milioni 75 kwa siku hii kupitia kusajili wanachama kwenye matawi. Maana yake kwa siku 10 hawa wana milioni 750, kwa siku 20 wana bilioni 1.5. Hawa watu utaweza kupambana nao hawa?
Hapana.
Ina maana kabla ya mwekezaji GSM hajaongeza hela ya ziada pale Yanga, tayari Yanga kupitia wanachama wao wana mtaji mkubwa wa zaidi ya bilioni 9.4 mkononi wanayo, ambayo inaweza kuwasaidia kwenye usajili, ikawasaidia kuendesha klabu, operation mbalimbali za klabu, bonus za wachezaji, hata mishahara. Watu hawa utawashinda? Huwezi kuwashinda. Sisi kwetu tumelala usingizi wa pono. Sisi kule kwetu kuna samaki ukimla anaitwa pono, huyo utalala balaa. Yaani majambazi utaingia nyumbani kwako watakuibia, na hata wewe mwenyewe utaibiwa mpaka boxer ovao utaibiwa, utawekwa mpaka nje hujaamka. Ndio usingizi ambao tumelala sisi na viongozi wetu. Unaelewa?
Ndio.
Miaka 7 klabu ya Simba haijasajilisha wanachama wapya. Mimi Dr. Mohamed Hamis Miaka 7 toka mwaka 2018 mchakato umesimama.
Miaka 7.
Napigwa simu kutoka Zanzibar, nje ya nchi, Ulaya, Marekani, Uingereza, Kigoma kwetu Kibondo, na tupigia simu kutoka kwetu Kigoma. Na tupigiwa simu kutoka Mwanza na mikoa mingine. Bana Dr. Momo, tunataka kadi za wanachama. Nawaambia klabu imezuia kadi za wanachama. Sasa hivi zipo kadi za mashabiki kupitia mabenki ya CRDB na NMB. Watu hawataki. Watu wa Simba wanachama wanatamani kuwa proud na timu yao, waichangie mapato klabu yao, lakini fursa hiyo viongozi wetu wametunyima. Watu wanatamani wao wanachama walipia ada zao, leo wametunyima. Yanga wanaingiza hela nyingi sana. Hilo ni ajenda nyingine.
Okay.
Ajenda nyingine ni namna ambavyo wanamchafua mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Yeye mwenye uongozi uliopo madarakani kupitia mwenyekiti na wajumbe wake kadhaa, kazi yao ni kumchafua Mohamed Dewji Mo, anaonekana hatoi hela. Wanakuja kuambia baadhi ya wenye wa matawi wa Dar es Salaam kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi hela, tumtafute mdhamini mwekezaji mwingine, tumeshampata. Wana mwekezaji mwingine ambao wao wameshampata, mwekezaji wa gizani wameshampata. Kwa hiyo wanataka mnyang'anye Mohamed Dewji Mo timu, wampe huyo mwekezaji wao. Sisi wanachama tuko tayari, tunasimama na Mohamed Dewji Mo. Tunajua alikotutoa, tunajua alikoitoa timu. Hii ni ajenda nyingine. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mwenyekiti anaita watu pale Gwambina Lodge, baada ya kwenda kuzungumzia masuala ya kupambania dabi ya Kariakoo, anakwenda kuambia mwenye viti kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi hela, timu inasafa. Mohamed Dewji Mo amelipa mishahara, amelipa wachezaji, kalipa bonus za wachezaji, hela zile zimeishia mikononi mwa mifukoni mwa viongozi wa Simba. Wachezaji wanakwenda kule dabi ya Kariakoo hawajalipwa na shilingi 100, wana saumu ya 6.
Dr. Mo.
Unafahamu saumu ya 6? Yaani ni saumu unafunga Ramadhani siku 30. Zile siku 6 za mbele zinaongezeka, alafu hujui utafuturu nini.
Sawa.
Ikifika jioni unafuturu kwa mbili za tende. Ndio saumu ya 6 hiyo.
Sawa. Kwenye ajenda hiyo hapo umesema kwamba baadhi ya wachezaji, mwekezaji ametoa pesa za mishahara, pesa za bonus, lakini zimeishia mikononi mwa viongozi. Je, ukisema wakikuuliza uthibitishe kauli hiyo unachosema ni kweli, utathibitisha vipi?
Brother, Uthibitisho kama wanabisha watoke hadharani wakanushe. Mimi nimeongea na wachezaji zaidi ya 8. Unaelewa? Hata Fabrice Ngoma akaniambia ameondoka, amesema ameondoka Simba, anadai pesa. Koro zinazo mimi hapa. Unaelewa? Koro nazo mimi hapa.
Ameondoka Simba anadai hela. Posho za wachezaji, uongozi wa Simba kama unabisha, watoke hadharani wakane. Pesa za zimeingia tarehe 22 za pesa za CAF. Tunafuatilia si klabu yetu. Pesa ya CAF imeingia, kama wanabisha waseme haijaingia. Kama wanabisha waseme pesa imeingia CAF. Unanielewa? Wanakwenda kwa dabi ya Kariakoo kucheza na Yanga, timu bora kama Yanga, ukacheze nao hujajiandaa. Ukitaka kumfunga Yanga unatakiwa uache kazi ufanye kazi. Unakwenda kucheza na Yanga, timu ina saumu. Wachezaji wadai posho na wakagomea mazoezi siku ya Jumanne. Viongozi wakawaambia kachezeni dabi mpaka kufikia kipindi cha kwanza hela zenu zitakuwa zimeshaingia kwenye account. Wachezaji wanacheza kipindi cha kwanza vizuri, wanafika half time hela haijaingia. Kipindi cha pili kitokea unayajua. Tunakokota kama kijiji, kama makarani wa sensa Pacome watuweka. Unanielewa vizuri? Ndio kilichotokea. Viongozi hawa wairuhusu timu ikacheze ikiwa na madeni, ikiwa inadai posho mishahara dhidi ya timu ambayo imeshiba. Yanga wanapewa posho vizuri, wana bonus, alafu ndio mechi bora ya kuamua ubingwa, mechi ya mwisho. Maana yake walijiandaa viongozi wetu kuipelekea Yanga ubingwa. Unanielewa? Wakati wanapeleka timu tarehe 25 walikuwa hawajatuambia wanachama, sisi ndio ni klabu yetu, hii klabu sio Mangungu. Unaelewa? Hii ni klabu ya wanachama, wanahisa asilimia 51. Hakuna mwenye hati ya kuwa na klabu ya Simba, haipo. Wasijipe uhalali wa kumiliki hii klabu. Hii klabu imepiganiwa na babu zetu miaka mingi iliyopita. Hawa wamekuja tu, walikuwepo na wengine waliokuwepo walishaondoka. Hawajatuambia kama tuna mechi tunacheza tarehe 25, wakatuficha, wakaleta utoto wa kijinga. Wakakaa kimya. Yanga wanajiandaa vizuri, benchi la ufundi wanajiandaa, viongozi wanajiandaa, matawi yanajiandaa kwa sababu wanajua mechi ipo. Sisi hatukujiandaa brother na mechi ile. Mi Dr. Mo Hamisi uliona uwanjani? Sikwenda kwa sababu nijua mechi hakuna. Inafika tarehe 7, tarehe 25 mwezi muda saa 7 mchana dakika 36 unatupostia kwamba na sisi tutakuwepo.
7 mchana
Huyo mwanachama kutoka kwetu Kibondo, wilayani Kibondo pale Kigoma, atafika saa ngapi kutoka Kigoma aje kuiangalia Simba yake inavyocheza? Wanaotoka Dodoma wanachimba Dodoma, wanaotoka Moshi, Arusha, Mtwara, Dodoma makao makuu, Zanzibar. Umewanyima nafasi ya kuiona timu yao ya kuja kuishangilia. Wanachama wa Yanga wameingia wengi, robo tatu ya uwanja Yanga, uongo? Watu wa Simba walikuwa wadogo, viongozi ndio wametaka hilo.
walikuwa wachache.
Wanatufaa hawa? Hawatufai hata kidogo, wamechelewa, wakae pembeni kabisa, hawafai hata kuwepo pale. Yaani ukiwa na kiongozi kama Mangungu hafai hata kuwa mjumbe wa nyumba kumi, mtalia na kusaga meno. Kaka nakwambia, kaka
Lakini Mangungu huu ni muhula wake wa pili.
nakwambiaje, wana Simba tunajutia kuwa na kiongozi kama Mangungu kwenye maisha yetu ya mpira.
Kwa maana ipi? Namaanisha kwamba muhula wa kwanza alimaliza, mkafanya tena uchaguzi mwaka 2021 kama sikosei.
Muhula wa kwanza alimpokea mwenyekiti alijiuzuru Swedi Nkwabi, unanielewa?
Ndio.
Alimpokea ndo akamalizia miaka, baadaye uchaguzi ukaja kufanyika mwaka 2021 mwezi wa kwanza, ambao mimi pia nilishiriki.
Ukafanyika tena. Na ukamchagua Mangungu.
Nilimchagua kabisa, nilimpa kula, lakini tume realize na tumeprove kwamba sio kiongozi anayefaa kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, akae pembeni. Leo tunazungumza facts, tunazungumza ukweli. Anakuambia mimi nimekaa kikatiba, mimi si babaiki na wapiga kelele ambao sio wanachama. Anasahau katiba hiyo ambayo anasema yeye inatambua uwepo wa wanachama, uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo kama mimi sio mwanachama, basi niwe shabiki wa Simba na haki ya kuitetea klabu yangu, kwa sababu katiba hiyo ya klabu ya Simba akisoma vizuri inatambua uwepo wa mashabiki, na ndio maana ukaanzisha kadi za mashabiki, na mimi kadi ya mashabiki ninayo, unanielewa? Kupitia benki ya CRDB, kupitia benki ya nini ya NMB, kwa sababu katiba ya Simba inawatambua nani? Mashabiki. Ana hoja ya msingi, aje tujibu hoja. Tumemwambia mwenyekiti umefeli miaka minne, hatuna ubingwa, tunafungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Leo tunaitwa Viola bonge la dada kwa sababu ya mwenyekiti Mangungu. Yanga leo amekuwa na confidence, akilala akiamka asubuhi, hata kama hajafanya mazoezi anatufunga. Hii Yanga hii. Kwa sababu haya mazingira tumeandaliwa viongozi wetu, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wote wale wanatakiwa wajiuzuru, wakae pembeni, na wajumbe wa bodi kule upande wa mwekezaji nao pia watutupiche, wameshindwa kazi. Mwekezaji abaki peke yake, atafute wajumbe wengine wazuri wa kuifikisha nchi Simba kwenye nchi ya ahadi, wenye uchungu na maono ya klabu hii.
Hadi upande wa mwekezaji.
Tunahitaji new thinkers, wafikiriaji wapya. Tunahitaji new ideas.
Idea mpya. Tunahitaji newcomers, watu wapya, lakini ni wana Simba ambao wana maarifa mapya, wana mawazo mapya, sio mawazo mgando yale yale ya kupiga mark time, alafu mwisho wa msimu kuna viwatu kazi yao kuja kutupoza, oh tutulie, viongozi wanatufanya tathmini, sijui ni tathmini gani? Ipi? Ipi? Mwaka wa kwanza tutulie, viongozi wanakosa tathmini, tumekosa ubingwa hapo. Tutulie, tumepigwa na Yanga, tumekosa ubingwa. Ina maana una maumivu mawili. Kumbe una msimu una maumivu haya Yaani una maumivu ya kupigwa na Yanga na una maumivu ya kukosa ubingwa, wote ni maumivu.
mawili.
Alafu kuna viwatu kazi yao vimeandaliwa huko vinapewa posho 5,000. Oh, tulie, tuache migogoro, viongozi wetu tuwape muda nafasi ya kujitathmini, wajenge timu. Viongozi gani hawa? Hata aje Mbappe kwa viongozi hawa Simba hawezi kuchukua ubingwa wala kumfunga Yanga. Haiwezi. Tutapigwa nje ndani kama ngoma na tutaendelea kuitwa viola bonge ya dada kila siku. Mwaka wa pili tunakosa ubingwa, tunafungwa na Yanga. Tutulie jamani, viongozi wetu wanatathmini timu, wanajenga timu. Mwaka wa tatu tutafungwa na Yanga, tunakosa ubingwa. Tutulie jamani, tuokope hawa watu kama ukoma hawafai. Sasa hivi sio muda wa kujipeana faraja, ni muda wa kuambiana ukweli. Ni bora tuumie sasa hivi, baadaye Simba yetu isimame iwe imara. Kuna watu influencers hao wa Simba hawa, waongeaji wa Simba hawa, kuna wengine wamenunuliwa. Juzi kuna watu wametumiwa pesa nyingi sana, posho. Wametumiwa posho ili waje kutujibu sisi, watuponde kwamba hii harakati tunayoifanya haina manufaa na klabu yao. Niwaambie tu wataferi. Mimi naitwa Dr. Mohamed Hamis, a man from K-Town. Hakunaga muhafara. Unaelewa? Hakunaga muha anashindwa jambo. Unaelewa? Niwaambie tu, the waiting is over. The waiting is Brother, niwaambie tu hao influencers wa Simba ambao wako upande wa mwenyekiti, wanamtetea mwenyekiti.
over.
Hivi kaka, mimi mwenyewe nishakufuata na kibao. Nishafuatwa na?
Mara kibao.
Mimi sinunuliki brother, thamani yangu ni kubwa. Mimi sina njaa. Nishafuatwa na kibao, kazi yangu wewe kusifia tu, kumsifia kiongozi. Yaani wewe aharibu, afanye vibaya, wewe kazi yako kumsifia viongozi. Nishafuatwa. Bado tushafuatwa sana sisi na viongozi, kazi yako tuwasifie. Mimi nimekataa. Kuna watu wamebakia upande ule. Ndio maana unaona viongozi, mashabiki wengi wananiuliza mikoani na nje ya nchi, mbona muungani na watu wengine wanaongea ongea ama hao influencers wenu mkaa kitu kimoja? Hatuungani kwa sababu tumegawana mara mbili kama vipande vya siagi. Kuna watu wamechukuliwa na uongozi kwa maslahi ya kulinda uongozi kwa ajili ya kupigania maslahi yao na matumbo yao, wanapewa vipochopocho vya 50,000. Kuna mmoja amenunuliwa paka kabati jipya ya kuuza chipsi. Kuna mmoja ameongezewa paka mtaji wa chipsi. Tunajua, mimi najua Dr. Mo, naelewa paka ile imetoka kwa nani. Kuna mtu kanunuliwa kabati ya kuuza chips, kanunuliwa kabati kabisa. Bwana wewe kazi yako kumsifia Mangungu, kuwaponda kwa Dr. Mo, kumsifia Mangungu, kazi yake kanunuliwa, tunajua kabati mpya amenunuliwa.
Sawa.
Kapewa mtaji wa kuongezea kuku na chips. Unanielewa? Na kuna wengine akiamka asubuhi kazi hawana. Kazi yao kupiga simu kwa viongozi kuomba hela 50,000 laki. Wakitumiwa basi. Haya ambayo tunasema sisi hawayaoni, wanaona ni madogo, wako tayari familia zao zishibe ila Simba iumie. Mimi siko tayari na wenzangu ambao tumeanza harakati hii na kina Simba na wengineo. Tumesema sisi hapana, hatuna thamani ya kununuliwa sisi, tupo kwa ajili ya klabu ya Simba, furaha yetu tupiganie. Hatuwezi kukosa ubingwa miaka 4 alafu viongozi wako pale madarakani. Tukose ubingwa miaka 4 alafu tupigwe na Yanga nje ndani mara 5. Alafu bado Mangungu akae pale. Brother, hapana. Hii movement itazaa matunda.
Sawa. Mfumo wa Simba Sports Club wa uongozi uliokuwepo sasa uko sawa kwa maana yako, ndio maana umesema viongozi wajiuzulu, lakini mwekezaji tu peke yake abakie, wachaguliwe viongozi wengine ambao wanafikiria zaidi. Kwa maana ya kwamba unakubaliana na mfumo uliokuwepo na uko sawa, hauna shida, si ndio?
Hata mfumo wetu una shida. Katiba yetu ya klabu ya Simba tumeshasema miongoni mwa ajenda ambazo tunazo kwa sijamalizia ni ajenda pia ya reforms ya katiba mpya. Hii katiba iliyopo sasa hizi imetufunga mkono wanachama wa klabu ya Simba, inawanufaisha watawala, inatukandamiza sisi watawaliwa. Ndio maana haijatoa rupu ya moja kwa moja. Kiongozi aliyeko madarakani akikosea anatakiwa aajibishwe na wanaowatawala kwa mfumo huu. Haijaeleza wazi. Yaani mfumo, katiba inasema hivi, tukitaka tuwaondoe viongozi madarakani, tukusanye wanachama 1000 na saini zao za wanachama hai wenye kadi, tuandikie barua klabu ya Simba kwenye bodi ya wakurugenzi, waisome na ajenda zetu, wakiona inabidi, wanapoona inabidi ndio waitishe mkutano mkuu ili tukawakatae mkutano mkuu. Je, mimi nakuandikia wewe barua ambayo nataka nikutoe madarakani, utakubali mkutano mkuu?
Siwezi kuipitisha.
Ndio hii katiba haitufai hata kidogo. Ni katiba ambayo tunataka tuikatae, tuifanyie reforms. Hawa wakishajiuzuru, tutaanzisha reforms ya katiba mpya. Kila mwanachama wa klabu ya Simba Atakuwa na nafasi ya kutoa maoni yake chanya ya nini kifanyike, nini kiongezeke kwenye katiba ili tupate katiba strong ambayo itakuwa na mutual benefits, maana yake kwa wanachama na watawala walioko madarakani. Hii sio hii ambayo iliyopo. Kwa hata mfumo wa klabu ya Simba una shida la sisi.
Sawa. Wakati ule wa press mlipokuwa mnafanya jana, ulisema kwamba mwenyekiti amekutumia message.
Alinitumia hapa. Ndio ujue sisi kazi yetu, kazi mwenyekiti wa klabu ya Simba ameshindwa kazi ndani ya klabu ya Simba. Yeye na wajumbe wake wote wa bodi. Kashindwa kazi. Kazi yake alionao sasa hivi, kazi anayoweza mwenyekiti wetu ni kutufungia wanachama na mashabiki. Akiona hatuko upande wa kwake. Ndio kazi ambayo yeye anayo. Ndio anaiweza. Akisema kuna wakati alikwenda uwanjani akazuiliwa na special team. Asiingie uwanjani. Mtu amelipa kadi kiingilio chake, hela yake mwenyewe amenunua.
Kiingilio.
Kavaa jezi yake ya Simba aje kusupport timu yake. Mwenyekiti ametuma walinzi. Huyo binti aitwa Agisimba akiingia uwanjani hapo azuiliwe asiingie. Kuna kijana mmoja aitwa Hans Simba alizuiliwa kwa sababu tu wanampiga mwenyekiti.
Wanampiga mlango.
Na kaka, mimi mwenyewe nishazuiliwa, tushafungiwa mimi na Agisimba mwaka jana kwa sababu tu ya kumkataa kwamba uongozi wako huu tunaona uelekei pazuri. Ni mwenyekiti ambaye hataki kukosolewa, na silaha yake kubwa imekuwa kutishia kufungia wanachama, kufungia matawi, kuwanyima kuwanyang'anya kadi wanachama ili msimkosoe. Na tunajua
Kama utaridhia naomba niione message.
message hii hapa. Hii hapa message ambayo yeye alinitumia jana. Kwanza alinipigia simu wakati niko na Fire Press Conference. Kwa sababu nilikuwa naongea sikuweza kufanyaje kupokea. Akanitumia message. Na mimi sio mnafiki, huwezi kunitumia message hivi eti nikaiacha ni confidential. Hii sio confidential, unaelewa? Unaelewa? Hii ni koro yake ambayo iliingia jana saa 10:12.
Saa 10:12.
Unaelewa?
Kaandika ulikuja kuomba msamaha, unarudia yale yale kila siku na kutakia heri.
Na kutakia nini?
Heri.
Nini maana message hii? Na hii ndio namba yake. Na huyu ni yeye.
Sawa, mtazamaji, ni message ni kweli.
Unaelewa? Unaelewa?
Aha. Sasa umesema kwamba message hii ni ya kitisho, nikirejea baadhi ya kauli yako.
Ni kitisho. Maana yake message yake.
Kwa maana ipi?
Maana yake anatishia. Mwaka jana sasa inifungia. Sasa inifungia mwaka jana.
Ukaomba msamaha.
Kwa anasema nimerudia yale yale, ile maana yake atanifungia tena. Brother, mimi niko tayari anifungie. Kwa kumkosoa Mangungu na utawala wake miaka 4, tumekosa kwa kukosa ubingwa ndani ya klabu ya Simba miaka 4. Kwa kufungwa na Yanga nje ndani mara 5 mfululizo. Tunasajili wachezaji 54 na mwaka huu tunaacha wachezaji 12. Wanakuja ndani ya klabu na kuondoka. Wachezaji walioferi ndani ya klabu ya Simba ni wengi kuliko waliobaki kwa misimu minne. Kama kusema haya ni dhambi mbele ya Mangungu, niko tayari alifungie na kadi yake alinyang'anya. Tabaki kwa mshabiki wa kawaida wa klabu. Mapenzi ya Simba tabaki moyoni, sio kwenye kadi ya wanachama wa Simba.